Nafsi pia namshukuru Mungu kwa afya njema, mimi pamoja na familia yangu, lakini nimesimama hapa kumshuhudia kile ambacho Mungu amekifanya. Kwenye nikianzia nyuma kidogo kwenye mtaa wetu sisi, kikundi chetu cha Ukaseni Juu, tulikuwa tuna maombi ambayo tulikuwa tunaomba. Kwa tulikuwa tunaandika listi ya maombi ambayo unataka Mungu akutendee. Mojawapo ya jambo ambalo ninalishuhudia, Mungu lilianzia kule. Kwa hiyo mimi nikawa nimeandika, nina madeni ambayo nilikuwa ninadai. Kwa hiyo nikawa nimeandika kule nilipo yale madeni. Ila namshangaa Mungu kwa sababu kipindi sisi tunaanza maombi, kanisani akaanza maombi moto moto. Sasa Jumapili wakati tuko hapa, mama anaongoza maombi, anasema tuombe, ombea mwezi wako, tamkia mwezi wako. Anaendelea kuombea, mimi nikawa naombea mwezi. Ghafla nikasikia tu ndani yangu naambiwa, sauti inaniambia mwezi huu utakuwa mzuri kwangu, kuna mambo makubwa utayafanya, utavaa vizuri, utapendeza, utakula vizuri. Nikaanza kuibishia ile sauti wakati niko pale, nabishia ile sauti, nasema ninavaa vizuri, napendeza, nakula kwa hela ipi? Kwa sababu kile ambacho tuko nacho hakipo tena, kishaenda kwenye matumizi. Kwa hiyo hiyo ya kufanyia hivyo vitu ni ipi? Kwa hiyo nikawa nabishana na ile sauti. Baadaye nimeondoka, tumekaa tu nyumbani mida ya jioni hivi, tumepumzika tu pale sebleni, nasikia meseji imeingia kwenye simu, naangalia simu nakuta deni limelipwa. Sasa ile nimekaa na shangaa shangaa, sijamaliza kushangaa, maana nimemwambia mume wangu, yani mimi mwenyewe nimeona hata nashindwa kusoma message, nikapiga kelele. Akaniambia nini wewe? Nikamwambia kichaa kinapanda. Sasa namtania kichaa kinapanda.
Jamani, pesa ikiingia na kichaa kinapandaga.
Akaanza kuniambia kichaa kinapanda, unaongea vizuri. Baadaye kidogo tuko tena tunashangaa shangaa, deni lingine likalipwa. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa sababu lile ambalo Mungu alikuwa anasema ameanza kulifanya, na kuna madeni mengine makubwa zaidi ambayo tunayadai mimi na mume wangu. Tunaamini kwamba hakika mwezi huu, mtumishi mmoja wa Mungu alisema September to remember, naamini itakuwa kwetu, utakuwa ni mwezi wa kukumbukwa.
Amen. Amina. Mungu akubariki sana. Jamani, mmesikia huo ushuhuda eh? Njooni kwenye maombi, kuna mambo mengi mazuri ambayo Mungu anafanya katika maisha ya watu.